Fika kwenye harusi ya Haji Matarumbeta na Mariam Kisoda, akamkuta MC Babra Kindimu akitangaza kwa kusema,
Sasa ni zamu ya Queen Kishtobe aka Mr. Manzi yake anakuja kuwatunza maharusi wetu Haji Matarumbeta pamoja na Mariam Kisoda. Bibie Queen Kishtobe yeye kasema kwamba zawadi yake anataka ilete kwa tarumbeta la Haji Matarumbeta. Kwa hiyo Niki Mautamu, fanya vitu hapo, lete vitu vitamu hivyo, mlete Queen Kishtobe na pambe yake yote, wafanye mabara yao hapa mbele.
Niki Mautamu akaanza kuungurumisha tarumbeta pamoja na kundi lao lote, huku Queen Kishtobe pamoja na marafiki zake wakawa wanacheza kwenda kuwatunza maharusi. Hapo ndipo Arafa alipojichanganya nao, akachukua sufuria moja kutoka kwa Queen akaishika yeye kwenda kutunza maharusi. Alipofika pale mbele, Arafa alipiga msamba mpaka chini na sufuria akajifunika nayo kichwani, alafu akaanza kukata viuno. Wakati huo Queen Kishtobe ameinama kwa kumshika biharusi magotini, akawa anakatika viuno. Mara Saidi Sukari ambaye alikuwa ameshalewa alifika pale mbele akamkamata Queen na kuanza kuyasakata matarumbeta hayo, huku watu wakishangilia. Huku Arafa alinyanyuka pale chini na kwenda kwa mpiga matarumbeta Niki Mautamu, akaanza kumkatikia viuno. Hemedi alipofika pale harusini, alimkamata mkono Arafa na kumvuta pembeni, alafu akamnyosha kidole Niki Mautamu, kisha akamnyanyua mke wake Arafa juu na kuanza kuondoka naye kurudi nyumbani kwao, ambapo njia nzima Arafa alikuwa anapiga kelele kwa kusema,
Niache bwana, hebu niache bwana, hebu niache jamani, kwani mbona hivyo, mbona unafujo wewe? Hemedi niache.
Hemedi akamfikisha Arafa mpaka nyumbani kwao, akaanza kumshushia kipigo huku akisema,
Kwa nini unaniaibisha? Mke wa mtu unawakatikia viuno pale wakina Niki Mautamu, Arafa unanidhalilisha mimi mbele za watu.
Arafa na yeye akawa na mjibu,
Kumbe nauma eh? Nakwambia sikubali, tutaumizana leo humu ndani.
Sauti za vishindo na purukushani zikasikika ndani ya chumba hiko, huku mlango ukibamizwa kwa nguvu, hali iliyomfanya Bisara atoke ndani kwake huku akisema,
Nyie vichaa nyie, hey, naambieni piganeni ila mlango wangu msivunje. Jamani, toba mlango wangu jamani, mbona mtanivunjia jamani, mbona hivyo? Mnaujua gharama yake huo?
Mara mlango ulifunguliwa, alafu Arafa alitoka mbio, ambapo ghafla Hemedi alimkamata kijola, huku Arafa akakamata beseni la nguo alizokuwa anafua akamfunika nalo mume wake kichwani, alafu yeye akakimbia kutoka nje. Hemedi akajifunua lile beseni huku akiwa ameloa mwili mzima, kisha akaenda kusimama kwenye mlango wa kutoka nje huku akisema kwa sauti ya juu,
Na kuanzia leo sikutaki tena, usirudi hapa mpuuzi we.
Kisha Hemedi akarudi chumbani kwake akajifungia, huku Bisara akabaki uani akiwa anacheka. Arafa alipotoka pale, moja kwa moja alikimbilia nyumbani kwa mama yake Bi Fatma, ambako ni mtaa wa 4 kutoka pale nyumbani kwa Bisara. Arafa alipofika pale akamkuta Bi Fatma akiwa amevaa kijora cha sare ya Haji Matarumbeta, akiwa ndo anataka kutoka. Bi Fatma akaanza kwa kumuuliza binti yake katika hali ya mshangao,
We vipi, mbona unakuja mbio hivyo?
Arafa akamjibu,
Yaani mama we acha tu, nimegombana na mume wangu, kanifukuza, kaniambia nisirudi tena nyumbani kwake, hanitaki tena.
Bi Fatma alijishika kiuno huku akisema,
Nyie mbona mnataka kunichanganya mimi saa hizi jamani, wakati mwenzenu nataka kwenda kwenye harusi nasikia kumedamshi huko balaa. Haya sasa kakufukuza kisa nini labda?
Arafa akasema,
Kisa ni hilo tarumbeta la huko harusini. Hemedi kanitia aibu mama. Yaani we acha tu. Mimi tangu asubuhi nimeamka nafua nguo pale nyumbani. Yeye kaamka kaenda harusini. Nasikia kabambiana na Agnes Mcharuko huko. Ndio nikaja kufuatwa na shoga yangu Queen Kishtobe. Tukaenda mpaka huko harusini. Hey mama, Hemedi kanijibu majibu ya dharau. Tena majibu ya shombo haswa. Na mimi nikasema subiri nikuonyeshe. Tena na tarumbeta hili la Haji Matarumbeta lilivyopambe, nikalicheza haswa tena na kila mwanaume aliyepita karibu yangu. Ndo akanifata pale, tukaenda nyumbani tukapigana, mimi ndo nikakimbia. Huu hapo unaniona mamangu.
Bi Fatma akasema,
Yule mwanaume ni chizi eh? Yaani mwanangu ni sawa sawa ulivyofanya hivyo hivyo. Dawa ya mwanaume anajitoa fahamu ni kumfanyia makusudi. Sasa anakupigia nini? Mtoto wenyewe naye mmoja tu wewe. Nitamwitia polisi mimi yule.
Arafa akasema,
Achana naye mamangu.
Bi Fatma akafyonya na kusema,
Sasa basi pumzika huko ndani, mimi ndo natoka hivi naenda huko harusini kwa Haji Matarumbeta. Nisubiri nijimwagie maji mama, twende wote. Wewe nadhani shoga yangu Mariam Kisoda asiponiona kwa tajisikiaje? Alafu sasa ndo sare yenyewe ya kijola nimeacha kwa yule mwanaume. Ah.
Bi Fatma akasema,
Basi fanya haraka ili twende. Kuhusu kijola usijali, nitakupa cha mama Ashura. Maana alikuja kukiacha kwangu, wewe kapata dharura. Kaenda kumfumania baba Ashura Kigamboni, huko yuko na mwanamke mwingine.
Arafa na Bi Fatma wakaingia ndani, na baada ya nusu saa walitoka ndani humo wakiwa wamevaa sare za vijola. Hivyo walifunga mlango na kuanza kuelekea harusini. Walipofika harusini, wakakuta MC Barbara Kindimu akiwa ndo anatangaza.
Sasa nampa maiki bwana harusi atoe neno la shukurani kwenu. Haya, karibu bwana harusi Haji Matarumbeta, bwana harusi mpya mjini hapa. Mwanaume mwenye tarumbeta lako jiji hili, eh? Tena wadada, kuanzia leo mwache kumkatikia viuno huyu Haji Matarumbeta, ameoa. Huyu tamu yake Mariam Kisoda. Kama viuno vikiwawasha nendeni mkamkatikie ni kimautamu, yule bado yupo yupo kwanza. Sijui hata ataoa karne ya ngapi. Haya bwana harusi, karibu.
Watu wote wakaanza kucheka, huku MC Barbara Kindimu akampatia maiki bwana harusi. Kisha Haji Matarumbeta alisalimia na kuanza kusema, napenda kuwashukuru sana watu wote mliofika kwenye harusi yangu. Nadhani bila nyinyi harusi yangu singekuwa pambe kiasi hiki. Naona masuperstar wa Chamazi na Buza wote wako hapa leo.
Namuona Queen Kishtobe pale, Miss Chamazi. Namuona Arafa Ndombolo, Samadu Kitenesi na mke wake Asha Maruperupe pale, Agnes Mcharuko, Joseph Skali, Saidi Kiepe na wengine wengi, siwezi kuwataja wote jamani. Shughuli imesimamiwa na MC International mwenyewe, MC mwenye hadhi ya nyota 5, binti mchachu kabisa, MC Barbara Kindimu mwenye ukakasi wake, bila kuwasahau kikundi changu cha matarumbeta pale leo, kwa sababu mkuu wao ndo bwana harusi, kwa hiyo siwezi kushika matarumbeta. Niki Mautamu ndo ameongoza kila kitu pale.
Saluti sana kwako Niki Mautamu.
Niki Mautamu akapuliza tarumbeta kidogo, huku Arafa aliruka sarakasi kutoka alipokaa mpaka katika meza ya maharusi, akainama na kucheza chura, alafu akambusu rafiki yake Mariam Kisoda shavuni, ndipo akarudi alipokuwa amekaa. Wakati huo watu wanashangilia na kucheka.
Wewe.
Tarumbeta